Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu beti. Kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza kuipata video hii, basi nikusii usubscribe hapo ili vipindi visiwe vinakupita. Like, comment na kushare ili twende wote pamoja. Leo nataka nikupe mbinu moja, pengine mbinu hii ulikuwa unaijua ama uijui, basi leo hebu uijue mbinu hii ili iweze kukuletea matokeo mazuri kwenye mikeka yako. Niendelee kuwakumbusha wale wote ambao pengine wanakutana na kanuni hizi kwa siku ya leo alafu zinakuwa hazifanyi kazi. Unajua, unapokutana na kanuni kama hivi alafu ukakuta pengine labda haikuleta matokeo mazuri kwa siku ya leo, usikimbie kanuni hii, bali ijaribu pia na kesho, kwa sababu tunapoleta kanuni hapa mbele yako kwa asilimia kubwa zinakuwa zimeonyesha mafanikio kwetu. Sasa leo nataka nikuoneshe mbinu nyingine ambayo itakusaidia wewe kupata odds nyingi, kutoka odds ndogo kwenda odds nyingi. Kuna baadhi ya game humu huwa zinawekewaga odds ndogo sana, na pengine tunaziacha, tunaziruka, tunatafuta odds zile kubwa kubwa. Lakini leo nataka nikupe faida ya odds ndogo kuwa odds kubwa. Tunafanyaje? Twende tuangalie mfano mmoja. Tutafute odds ndogo zaidi. Lakini ngoja nikupe kanuni ya kutafuta. Tafuta odds kuanzia 1.39 kushuka chini mpaka 1.01. Odds hizi ukizikuta ziko home au away, basi hizi ni biashara, hizi ni odds nzuri ambazo zitatupa mafanikio leo. Mfano mkubwa ni hii game. Ukiangalia home kapewa odds 1.08. Sasa hii kwa wengine unakuta anabeti tu kawaida. Sasa mpaka ufikishe odds 2 unajikuta umekusanya magame mengi sana. Lakini leo nataka nikupe faida ya kuinua odds hii ndogo na kuwa kubwa. Tunafanyaje? Tutolee mfano hii. Kwanza kabisa natakiwa utambue katika huu mfumo ambao umewekwa hapa, ukikuta odds ndogo kama hii, moja kwa moja inakuonesha game inayoshinda. Hawawezi wakaweka ka odds kadogo hivi afu isishinde. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa odds hii ndogo zaidi hii huwa inashinda moja kwa moja, haijalishi itashinda kwa magoli mangapi. Sasa tunataka tuinue odds kutoka odds ndogo hii inakuwa odds kubwa. Moja kwa moja unaingia ndani kama hivi, unaingia ndani kama hivyo. Okay, game hii iko inaanza. Basi kwa kuwa inaanza, tuachane nayo, twende game nyingine. Sorry kidogo, kumbe game hii inaanza, nilikuwa sijaangalia time hapa. Ilikuwa ni nzuri sana kwa mfano. Okay, twende game nyingine tuangalie hapa, tutafutie game nyingine tutolee mfano. Aha, kwa mfano kama hii hapa. Hii game kwa hali hii unavyoiona, moja kwa moja anayeonyesha kuwa na nguvu kwa mwenzake ni hii game ya away. Game hii ya away imepewa uwezo wa kushinda kwa mfumo huu wa mahesabu unayoyaona hapo. Sasa sisi hatutaki kucheza anashinda moja kwa moja, hapana, kwa sababu sasa hivi mchezo hautabiriki. Hatutaki kucheza moja kwa moja, tunataka tucheze kwa design hii. Tunataka kwanza kuinua odds. Hii odds ni ndogo, tunataka kuinua odds hii kuwa kubwa. Utabonyeza ndani. Aha, ukishabonyeza ndani utakuja hapa. Sasa hatua ya kwanza kabisa tunataka kuona kwanza game hii inatoa magoli mangapi. Hiyo ndio hatua ya kwanza.
Baada ya kupata kanuni hii ya odds hii, hatua ya pili tunaenda kuangalia gemu hii ina uwezo wa kutoa magoli mangapi kwa ujumla. Ukija hapa unakuja kuona magoli mawili yanatoka kiurahisi kabisa, magoli matatu pia yanatoa kiurahisi, magoli manne pia yanaweza yakatoka. Sasa kama gemu hii inatuonesha magoli mawili ni rahisi, magoli matatu pia ni rahisi, basi moja kwa moja tunaenda kumpa huyu wa away, tunaenda kumtafuta away huyu hapa. Tunakuja kumtafuta huyu away. Huyu away moja kwa moja tunaenda kumpa magoli matatu. Kwa hiyo yes, ndio ana mzani, yeye ndio mzani wake wa ushindi kuliko huyu. Huyu ndio ana mzani wa ushindi. Sasa kama huyu ndio ana mzani wa ushindi, tunampa nani magoli mengi? Tunampa magoli mengi huyu huyo mwenye mzani wa ushindi. Kwa hiyo tunaenda kumpa magoli kuanzia matatu. Kwa nini tunampa magoli matatu? Kwa sababu tumepewa uhakika hapa. Hapa. Tumepewa uhakika hapo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kanuni hii ukiitumia, itumie kwa design kama hii. Alafu nikupe tu angalizo. Ukikuta hapa kwenye magoli matatu kuna odds kuanzia moja pointi labda tufanye hamsini, pointi hamsini mpaka sana sana zinaishiaga 1.22. Ukikuta hivi moja kwa moja mpe yule mtu magoli matatu. Sawa, mimi nadhani hapo umenipata vizuri. Hebu tuangalie game nyingine kwa ushahidi zaidi, kwa ufafanuzi zaidi. Tuiangalie game nyingine kwa ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo hapo tumempa away ashinde magoli matatu kwa mzani huu ambao tumeuona. Tutafute game nyingine yenye mzani mzuri. Hii hapa. Tumia hii mbinu rafiki yangu. Mimi nikuambie kabisa ukitumia hii mbinu utapata mikeka yako mizuri. Haya, tunakuja hii hapa. Away pia amepewa odds ya ushindi. Ametabiriwa kushinda na kampuni mwenyewe. Kampuni yenyewe imetabiri kwamba away anashinda, ndio maana wakampa odds ndogo. Sasa kwa kuwa away anashinda na ana odds ndogo, sisi kama kawaida tunaingia ndani. Kama kawaida unaingia ndani. Kwa nini tunaingia ndani? Tunaingia ndani kuangalia hii game ina uwezo wa kutoa magoli mangapi. Hii game ina uwezo wa kutoa magoli mangapi? Kwa hiyo tunaingia ndani, tunakuja kuangalia hapa. Umeona? Tukija kuangalia hapa magoli mawili, umeyaona magoli mawili jamani? Ukija hapo ukiangalia magoli matatu, umeyaona magoli matatu. Tukija hapa tunaangalia magoli manne, umeona magoli manne, tunakuja hapa hadi kwenye matano. Kwa hiyo utabiri wetu wa macho unaonesha kabisa game hii magoli manne yanafika. Kwa kuwa magoli manne yanafika, sisi tunaenda kumpa away magoli matatu. Yuko wapi away? Huyu hapa. Na umeweka hayo matatu. Kwa hiyo tunapa kumpa away magoli matatu, yani kiulaini kabisa bila hata wasiwasi. Umeona eh? Hebu tuende game nyingine. Mbona kama zinanivutia hizi game za leo? Hebu tuende tena. Mimi ndo natengeneza mkeka moja kwa moja hapa hapo. Twende game nyingine tena tuangalie. Hebu tuangalie game nyingine tena. Haya, kama hii hapa. Umeiona hii? Hii game inaonyesha kabisa kwamba away anashinda kulingana na odds na mzani uliopo. Away anashinda. Sasa sisi hatumtaki away ashinde. Tunaingia ndani kwanza kuiangalia hii game inaweza ikatoa magoli mangapi? Hii game inaweza kutoa magoli mangapi? Ukishaingia ndani humo, tunaenda kuangalia uwezekano magoli. Tunakuja hapa bado tuna faida. Tunaangalia magoli mawili kuna advantage, magoli matatu pia kuna advantage. Sasa game hii mzani wake kidogo umebana. Kwa kuwa magoli matatu imewekwa hiyo, na hapa ukiangalia position hii unaona kabisa kuna mmoja pia anatabiriwa naye kushinda. Kwa hiyo sasa kwa kuwa magoli matatu yamewekwa hapo, mimi moja kwa moja nakushauri kwa game kama hii ambayo imebana, mpe home magoli mawili kama hivi. Kuna advantage kwa sababu ukimpa home magoli mawili kama hivi ni tofauti na ushindi.
Kuna utofauti na ushindi, bora umpe magoli mawili. Utofauti wa ushindi ni kama huo ambao unauona. Ushindi wake una odds ndogo, lakini kwenye magoli mawili kuna odds kidogo imepanda. Umeona faida hiyo? Hiyo ni faida. Hebu tuende game ya nyingine tena. Tumeshapata game tatu hapa. Hebu tuende game nyingine ya mwisho tuangalie. Ehe, tuende game ya mwisho tuangalie pia. Fanya kanuni hii, nikwambie kabisa, fanya kanuni hii itakuletea matokeo mazuri kabisa. Game nyingine hii hapa. Tuna click ndani game kama hii, tuna click ndani kama kawaida. Tuna click ndani ni kwa sababu ya kwenda kuangalia game hii inaweza ikatoa magoli mangapi. Tuna click ndani kama hivyo, tuna click ndani kama hivyo, tunakuja kuangalia hapa. Mama, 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 mama. Okay, magoli mawili angalia ilivyo simple sana. Magoli matatu ilivyo simple na magoli manne. Kwa hiyo game hii inatazamiwa kufikisha magoli manne. Game hii. Na ukiangalia mzani wa hapa unaona kabisa kwamba away atakuwa na magoli mengi sana. Sasa tunamtafuta away, away, away huyu hapa, tunampa magoli matatu. Tunampa away magoli matatu. Fanya kanuni hii itakuletea faida sana. Tumepata game nne. Game nne sasa na odds ngapi? Odds sita. Odds sita game nne. Umeona faida hiyo? Kwa hiyo unaweza kaachia tu hapa hapa, wala usikusanye magoli mengi, usikusanye mamechi mengi, unaweza kaachia hapa hapa na mambo yakawa mazuri. Hebu itumie hii kanuni alafu utaniachia comment yako hapa.